Moja ya kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kwa hamu sana ni collabo ya ALIKIBA pamoja na Harmonize ambayo tumeona recently wametoka kuitangaza kwamba kuna ujio wa collaboration mpya kati ya hawa majiant wawili ambao ni kwa muda mrefu zaidi watu walikuwa wamewahi kuona ukaribu wao, lakini ikasemekana kwamba ALIKIBA alikuwa anasusia hii collabo, yani kiufupi alikuwa hataki kufanya collabo na Harmonize, lakini this time around tumeona wameshatangaza rasmi kwamba kuna collaboration ambayo inakuja, lakini moja ya kitu ambacho kimewacha watu wengi sana midomo wazi ni baada ya reaction ya mashabiki wengi kuelekea kwa ALIKIBA juu ya kile ambacho yeye ameamua kukifanya. Sasa before sijakwambia hicho ambacho mashabiki wengi inaonekana kwamba wana react kinoma noma, lakini pia ALIKIBA anaonekana kupewa onyo kubwa sana. Mimi nikukumbushe tu kwamba tumia sekunde 1 kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video, lakini baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Sasa kama kawaida tumeona wametoka kutangaza ujio wa collab yao mpya ALIKIBA featuring Harmonize. I don't know kama ni Harmonize featuring ALIKIBA kwa sababu inavyoonekana ni Harmonize ndio ambaye ameenda kuomba collabo kwa ALIKIBA. Sasa moja ya kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja amebaki kushangazwa nacho ni sakata la mashabiki wengi, lakini pia na watu wengine kuwa na wasiwasi sana juu ya hii collabo ambayo inakuja. Wengi wanamtahadharisha ALIKIBA kwamba asikubali kufanya collabo na Harmonize kwa sababu huenda ikawa ndio namna yake ya kuweza kupotea moja kwa moja. Ikumbuke kwamba ALIKIBA ni ukitaja malegend wakubwa kwenye mziki wa Bongo Tanzania, especially Bongo Flava, lazima utamtaja Diamond Platnumz alafu utamtaja ALIKIBA. So sijui watu wameona nini mbele mpaka kufikia hatua ya kuweza kufikiria kwamba ALIKIBA kufanya collaboration na Harmonize ni kama kujichafulia nyota yake, na pengine ndio inaweza ikawa mwanzo wa yeye kuweza kupotea kabisa kimziki, kitu ambacho kimeleta taswira mpya na kila mmoja amekichukulia kwa namna yake, ingawa watu wengi zaidi wanaonekana kumtahadharisha ALIKIBA na kumwambia kwamba hiki ambacho anakifanya huenda baadaye akaja kujutia na pengine inatakiwa aweze kustop mapema ili mwisho wa siku madhara yasiweze kuja kwa mapema zaidi. So maoni ni mengi sana, lakini kwa upande wako wewe naamini unaweza kuwa na comment yako kuhusiana na hiki. Tuambie hapo chini hii video maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wameonekana kuwa na wasiwasi nacho. Comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.